Wangu huyo Ezekiel Wenje ndio aliyeenda kwa Tundu Lissu nyumbani kumuhonga pesa na Abdul. Yaani huyo ndiye anaokuwa anawauza manani wa Chadema. Ndio alienda na marundo ya pesa kwa Tundu Lissu, Lissu akakataa. Wenje huyo. Yaani Wenje ilikuwa ni sumu. Kwa nini ameenda kule? Anajua kabisa kinanuka. Yule anaachiwa atamvaa kama kukimbia mapema. Ndiye alienda na Abdul huko kupeleka hizo pesa, rundo la hela. Lissu akakataa. Mnakumbuka, nafikiri Lissu aliongea hilo kitu. Huyo ndio dalali anayewauzaga viongozi wa Chadema, yani ndio dalali. Hata ile nani CCMB ile ambayo yuko mgombea wa Chadema, huyu ndio dalali ambaye alifanya kila kitu kwamba bwana tu itakuwa hivi itakuwa hivi, kwa hiyo chukueni zenu marundo mabilioni ya pesa hayo hapo, mnachaje pesa? Kwa mfano tunatengeneza CCMB kwa ajili ya kuwavuruga wa watu. Ni Wenje. Wenje ni kansa, ilikuwa ni kansa ya wapi? Ni kansa ya Chadema. Kwa hiyo kutoka Chadema hiyo ni kubwa sana, ni kubwa sana, lakini ndio alikuwa ni dalali wa CCM, yani dalali wa CCM kabisa. I'm telling you guys, hizi nimepewa ni ile zile za ndani za asilimia 1000, ndivyo ilivyokuwa. Huyo Ezekiel nani Ezekia, sorry, Ezekia Wenje huyo. Ezekia Wenje ndio ilivyo mambo yake hayo. Of course. Yani walienda mepiba mabilioni ya dollars Wenje huyo. Na ndo dalali. Dalali alikuwa ni dalali wa CCM, kila kinachoongelekwa huku mipango yote anapeleka Wenje huyo. No, Ezekiel, sorry. Ezekiel ndo zilikuwa zake hizo.
Kwa sababu sikumfuata mtu.
Mlishawahi kujua mnafiki?
Nilifuata
Mlishawahi kujua mnafiki eh? Ngoja nionyeshe ni wanafiki wanavyokuaga.
kwa sababu kuna na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu.
Hapa imetumwa na CCM hivyo.
Nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu.
A few moments later.
Pesa za Samia hizo na Abdul.
Na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu.
Choko huyo.
Nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu.
A few moments later.
Ukisikia kikulacho kingoni mwako ndio hicho. Huyu Msenge alikuwa ni dalali wa CCM. Ndio alikuwa anamtumia. Naomba wanachadema wote mjue hilo, na pamoja na viongozi wa Chadema. Huyu ndiye alikuwa ni dalali. Ina maana kwenye vikao chochote kilikuwa kinaongelewa huko kilikuwa kinarudi kama kilivyo. Mkipanga mipango, kuna mtu anasafiri analeta, kuna mtu anasafiri, kuna mtu analeta Mwanza. Kwa hiyo unaweza kutekwa tu bila kujua kwamba hizo nani zimetoka wapi. Huyu Wenje ndio alikuwa sumu ya Chadema. Huyu ndio alikuwa ni sumu. Kisa pesa za Abdul na Samia na Kikwete. Ndio akasema wafanye nini? Wamemshindwa Lissu, wamfanyie figisu ya kwamba wamfungulie kesi ya uhaini. Wakifungulia kesi ya uhaini wamkamate muda wote, ucho cha uchaguzi wote uende hivyo. Siku zenu zimekaribia jamani, tarehe 29 mwezi wa 10 kitaumana barabarani. Usijifanye kwamba umehamia Chadema au afu useme kwamba tuligoma nani mashinikizo. Wewe ndio ulienda na Abdul Ezekiel Ezekia, wewe huyo Ezekia Wenja, wewe Wenja Ezekia. Wewe ndio ulienda nyumbani kwa Tundu Lissu Kupeleka mabilioni ya pesa ya dollars ili Lissu akiache kile chama akisaliti, na bado Lissu akawapiga chini. Kwa hiyo mmefanya njama zote akakataa. Kwa hiyo umeamua rudi uende CCM kwa sababu si ndio alikuwa anakutuma, si ndio dalali wao. We Ezekia, wewe msenge kabisa, mpumbavu wewe. Wenje Wenje, huna akili kabisa wewe, kichwa maji. Lakini siku zenu zinakaribia, na uache uongo kusema kwamba sisi tuligoma, na unajua kabisa wewe ndio ulitoa wazo kwa CCM kwamba inabidi tufanye hivi, mnashirikiana au mawazo pamoja na huyo Abdul na Samia na tume ya uchaguzi wa Tanzania, wakawagomea Chadema, mkasema sasa tufanye huyu mtu kumdhibiti, tumpe kesi hii. Ezekia Wenje, wewe ni shetani kama mashetani wengine. Hilo ndio kitu ambacho naambia, ndio ukweli kabisa, 1,100%. Juma Lokole, juzi juzi kuna message zimetoka, kapost hiyo Kalima Story, bwana yake na Juma ametoa zile message. Ngoja nikwambie Kalima Story, huyo aliyepost message ni bwanake na Juma Lokole, ni bwanake, wanafiranaga toka siku nyingi tu. Sasa kaona Juma kapata danga lingine, na Juma pia alifuma message za mademu kwa yule bwana. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani Juma alifuma message za mademu na Juma hata kule mwanamume awe na demu. Halafu mwanaume mwenyewe yule Juma na mabwana akaona, he, ina maana Juma mimi ni mama kujitoa kukupa mbolololololo dudu la yoyo dudu la wiwi kama chupa la gesi, ndugu yangu nimekupa bomu langu kweli kweli, Juma kweli unionee vizuri. Juma yuko yule tu mwenzangu nimetana naye tu mara moja, sijui ni na nini. Akaambia hata kama ni mara moja Juma amenivua nguo. Kujikasirisha Juma, ubembeleza bwana kajikasirisha. Kaona tena Juma hajarudi ndo kama nini avujishe message. Mupo? Mupo jamani ama mupo? Jamani habari nyepesi ndio. Yaani akubali akataa, habari nyepesi ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari nyepesi. Habari nyepesi. Nyepesi ndio hiyo. Sasa kuja kujifanyisha kwamba oh Juma sijui nini alikuwa ananitaka sijui si kuna vile sijui. Sema hivi, wewe ndio ulikuwa bwana yake, mlikuwa mnafilana, ulikuwa unamgeuza naye anageuzwa. Juma apendeki kugeuzwa peke yake. Juma anageuza anageuzwa. Kama na anguti hivyo hivyo. Anageuzwa anageuzwa. Semaji na makavu yenu lazima niwape, of course. Acheni kufilana. Kama Paul Makonda anavyofilanaga Kikwete huyo. Yaani Tanzania imejaa wasenge, sio yani hawajaanza leo. Watu wanafilana. Jamani, leo walikuwa na kikao Ikulu. Ikulu kulikuwa na kikao leo. Kilikuwepo kikao kikali sana huko Ikulu. IGP alikuwepo kama sikosei. Camillus alikuwepo kama sikosei. Wambura alikuwepo, mkuu wa polisi I think alikuwepo wa Tanzania. Yeah, walikuwepo hao. Mkuda pia I think alikuwepo kama sikosei. Walikuwepo watu wengi sana sana Ikulu leo, I think walikuwepo wengi. Lakini kikubwa sana kinashtua. Kinashtua. Kikubwa sana ambacho kinashtua ni Kassim Majaliwa hagombei tena, anastaafu. Anastaafu, hamkubali Samia hata kidogo. Wamekataa vitu vyake vyote, hawamkubali hata kidogo. Huyo mama ana matatizo sana, kaja kuivuruga bara. Hana nia nzuri na Watanzania, hana nia nzuri na Watanzania. At least hata Majaliwa basi kidogo Wangemweka kugombea kama urais, watu kidogo walikuwa wanafikiri kwamba kidogo beta. Lakini Samia, na kwa nini hata Filipo aligoma kugombea tena? Kwa nini? Kwa nini aligoma? Mambo yote ni Samia. Hilo libibi hakuna anayelikubali, limalaya libovu kuongoza nchi na kuua watu. Yaani litoto lake loli Abduli nakwambia, mimi Mzanzibari bwana, mimi sio mbara. Anakwambia ataua watu kadiri atakavyoweza, atateka watu kadiri atakavyoweza. Na wajinga wapumbavu wanaosaidia kuteka watu ni polisi, ambaye akiongoza katika watekaji Mafere. Mafere ndio akiwa kiongozi anayeongoza hilo group la watekaji pamoja na Abdul. Inafika mwisho mpaka wafanyakazi wa serikali wanaona kwamba hii ni kitu gani. Hiyo yote amesimamiwa na huyo choko ambaye ni Kikwete. Kikwete ndiye amesimama hapa, kamweka Samia katikati hivi, si ndio mwanamke yake? Hao wengine si wamegoma kumtomba? Wamegoma kumtomba. Ukigoma kumtomba tu ndio hivyo, maelekezo yanakuja. Nimewapa kabisa mwisho, Kassim Majaliwa tarehe 29 hatagombea tena. Kwa nini? Kwa sababu Samia Suluhu Hassan asingetakiwa kugombea urais kwa sababu kavunja katiba ya nchi, kaenda kinyume na baba wa taifa, kaenda kinyume na katiba ya nchi. Miaka 10 tayari imepita, lakini anakuja Kikwete kimbelembele, msenge baridi, anakuja kimbelembele, anasema kwamba Ikulu patajaa CCM tu, na hiyo ya kuvunja na kufunga watu wengi wengi, ndio maana watu wengine wamekataa, wameamua kujiuzuru. Toka mmekaa nchi yetu imepata uhuru, mmeshasikia watu gapi wanajiuzuru jiuzuru, kujiuzuru kabisa, akakwambia sitaki tena. It's a lot of things my dears going behind.